Sekta ya utalii nchini inatarajiwa kupaishwa zaidi na kuwepo kwa mashindano ya kwanza ya dunia ya ulimbwende kufanyika hapa nchini liitwalo Miss Journalism World, ambalo walimbwende kutoka mataifa 16 duniani watashiriki. Waandaaji wanasema fursa hiyo ni ya kipekee, kwani mashindano hayo yatakayofanyika Arusha Jumamosi hii yamebeba ujumbe wa kuifahamisha dunia juu ya vivutio mbalimbali vya utalii vinavyopatikana Tanzania, hasa kutokana na kuwa ndio nchi mwenyeji. Ramadhani Mvungi ameshuhudia maandalizi ya shindano hilo la dunia.
Kambini kwenye maandalizi ya mwisho mwisho kabla ya kufanyika kwa shindano hilo la kidunia, waandaaji wanasema mbali ya kuhamasisha utamaduni wa amani na ushirikiano wa kimataifa, Miss Journalism World itatoa fursa kwa mshindi wa kwanza kuwa balozi wa mlima Kilimanjaro na hivyo kuzidi kukitangaza kivutio hicho.
Miss Journalism ni shindano la kwanza lililobuniwa Afrika na shindano la saba kwa kubwa duniani, na kwa sasa hivi nategemea kufanyika tarehe 15 ya Jumamosi ijayo hapa Arusha. Na dhumuni ya shindano hili ni kuunganisha tasnia ya habari na urembo katika dhumuni la kuhamasisha utamaduni wa amani duniani na ushirikiano wa kimataifa.
Walimbwende wanaonekana kujawa na matumaini ya kuwakilisha vyema mataifa yao, lakini kwa upande mwingine waandaaji wanalia na ukata, kukiwa hakuna mdhamini yoyote mwenye tija, hususan kutoka taasisi za uhifadhi, licha ya shindano hilo kutajwa kushika nafasi ya saba kwa ukubwa duniani.
Ni watu wenyewe tumejitolea, lakini pia tumejitahidi kuorganize hili jambo kwa faida ya nchi yetu.
Na fursa hii ni nzuri sana na tumepiga hatua kubwa sana kama Tanzania, kwa sababu ni fursa ambayo inatumika kutangaza vivutio vyetu, na ukiangalia ni mataifa mengi yamekuja, kwa nchi nyingi zinaangalia na kutazama vivutio vilivyoko ndani ya Tanzania.
Mbali ya mshindi wa Miss Journalism World kupata nafasi ya ubalozi wa mlima Kilimanjaro, atakayeshika nafasi ya pili anatarajiwa kuwa balozi wa hifadhi ya Serengeti na watatu atakuwa balozi wa mamlaka hifadhi Ngorongoro. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.